Kutoka sare ugenini kwa Young Africans dhidi ya kikosi cha Bamako pengine sio ishu kubwa sana kwa wana Jangwani, kutokana na kuwa ni ugenini cha kwanza, kutokana pia wamevuna alama moja ambayo inawafanya washike nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D katika kombe la shirikisho. Sawa na mchambuzi Shaffih Dauda, yeye ameweza kuchambua kuhusiana pia na kiwango cha Young Africans Sports Club akiweza kusema bahati haikuwa upande wa Young Africans, overall wamecheza vizuri sana. Sikumbuki lini timu za Tanzania zimecheza ugenini kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwenye juma moja na kuweza kupoteza mchezo. Hongereni sana kutopoteza, anasema hongereni sana Simba ya Tanzania na Young Africans, keep pushing, akiweza kuwapongeza wote wawili wababe wa Dar es Salaam Tanzania kwa kuweza kushinda ugenini, mmoja kwa wekundu wa Msimbazi na Young Africans Sports Club yeye aliweza kutoka sare. Sawa, Yanga sare, lakini Simba Sports Club wao waliweza kushinda dhidi ya Vipers kutoka pale nchini Uganda. Haya ni Vipers Sports Club, na mambo yako hivyo na ipo hivyo kwa Young Africans na Simba Sports Club.